Washikadau katika sekta ya elimu wamefichua kuwa idadi kubwa ya wanafunzi wa kidato cha kwanza imekuwa changamoto inayolazima shule kupepesa pande zote kupata mbinu za kuwamudu.
This school was started the other day, but it has got high student population. We started with very few students, about 8 of them, and now we are posting of 800 plus students.
Mapema asubuhi ya leo tulifululiza hadi shule ya upili ya Kapleting iliyo Kerio Kusini, kaunti ya Elgeyo Marakwet, tunapopata somo la kemia likiendelea, mwalimu mmoja akiwafunza wanafunzi 70 katika moja ya madarasa matano ya kidato cha kwanza.
Shule kama ingepata ni vitu facilities ambayo zinakosekana kwa hii shule. Moja kama hii darasa ambayo haina namna ya kuzuia hata baridi.
Ili kumudu kiu ya maarifa ya wanafunzi hao, uongozi wa shule ulipandisha ngazi hifadhi ya kuni na kuligeuza kuwa kati ya madarasa.
Board of Management, we have looked around this compound and discovered that we can improvise a makeshift store to accommodate the high number that we are witnessing at the moment.
Tunaomba sana, ingawa ni baraka kwetu, lakini kwa mimi mzazi sitaki mtoto yangu asomee hapa. Nataka serikali watusaidie ili tujenge shule ambayo ni permanent.
Kitu kama laboratory hatuna kwa hii shule. Tena library inakosekana.
Hata hivyo, baadhi ya wazazi wameibua hofu kuhusu mazingira hayo ya elimu, wakiagiza serikali kuchukua hatua za kutuliza masaibu yanayowakodolea macho wanao, haswa katika msimu wa baridi.
This year alone, we were given 260 students to join Form 1 against our capacity. Our capacity is 160. That means we need extra classes. We need extra classrooms.
The only thing that we need to do now as a board is to push the back to the parents to pay.
Angalia yake mahali iko watoto kwa wingi, wapeleke resources pale.
Naomba serikali aweze kurahisisha kutoa ile mkao wa pesa yenye huwa normally wanatusaidia, ndio kusudi hii kazi iende kwa ile laini ya uzuri, kwa sababu wakichelewa naye shule watoto hapa shuleni wataumia.
Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hiyo, maji yamezidi unga, wakijikuna kutegua kitendawili cha idadi hiyo ili kupata suluhu ya kudumu.
Currently, the TSC has given us 14 teachers and parents are employing 16, totaling 30, and we need 40. That means the parents has to also accommodate another 10, making it 26 teachers to be able to run the school effectively, both academically and holistically.
Shule ya Kapleting ni kati ya shule za upili za kutwa kwenye kaunti hiyo ikiwa na wanafunzi 800 na walimu 22, changamoto ambayo inakumba shule katika maeneo tofauti nchini yanayozugwa na uhaba wa walimu.
We need extra classes. We need extra classrooms. We have been operating with 4 classrooms, but this time round, I'm seeing us going to the 5th stream. Actually, we have gone to the 5th stream. But the challenge is, where do we get this 5th class?
Wizara ya Elimu mapema mwezi huu iliwaelekeza walimu wakuu kuwasajili wanafunzi wote licha ya changamoto zilizopo ambazo ilisema zingetatuliwa baadaye, matokeo yakiwa shule kufurika pomoni na kusubiri ukombozi wa wizara hiyo. Emmanuel Kutosi, Mwanga wa Ebru.